What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am in Machakos. That is Machakos County. Hapa tu karibu na Machakos town, by the way, si mbali sana. We have been here working on this project. It is a 3-bedroom house. I want to give you a tour of this house. And in addition, I'll be giving you the breakdown of the material that were used. I know that as I shoot this video, I have my friends who always doubt sometimes when I tell them, hii nyumba tumejenga, material cost yenye imetumika ndio nataka niwapatie. And I know someone will not believe when I tell him or her that this house, the material cost has come to 504,000. And then plus labor, it's coming to around 670,000. And then pia kuna zile zimebaki. Si mnaona mawe ndio hizi zimebaki. These ones were quoted for tukifika pale mahali pa kuweka infills. Nilikuwa nimequote hii. So the total cost of stones that were used here 2,800, including these ones. Mara mna hardcore ilibaki pia itatumika. Mnaona foundation yetu tumeweka juu. So around the house tutatumia hii time ikifika, and then we have sand. I will be giving you the breakdown of all that. So be on standby. I want to give you a tour. I first give you a tour. And my client ako area, so mtu asiseme, oh, unasema material maybe uko familiar kutokea kwa video. Haya, sawa sawa. So nitakuuliza swali ndio watu waamini kitu tunasema. So the house is here. This is the veranda, as you can see. Our veranda is here. We have done the foundation, as you can see. The house is above the ground, as I always insist. Ukiangalia hapo nyumba iko juu vizuri. Hakuna mambo ya maji kusumbua client. Then we have our sitting room here. This is our sitting room, as you can see. Very amazing, very, very spacious, measuring 18 by 17. Sawa sawa. And then we have a dining room here. This is our dining. It's also spacious. This house is big. Hii nyumba ni kubwa, si ndogo kama nyumba zingine. Sawa sawa. You look at it, it's a standard 3-bedroom house. Look on this side and on this side. This is our dining, this dining area. Now you see our dining area, we are built in a way that tuko hapo na nini, na sitting room, na tuko hapa na dining. So mtu ukiwa na wageni wengi, you can decide na useme wengine wanakaa mpaka huko, and then everything itakuwa tu sawa. While in this dining, or while going in the dining, we have a corridor here. We have another corridor on this side. I'll be telling you where is where so that you get it. Then we have our kitchen, very spacious. This is one of the biggest kitchen, by the way, we have done. The reason why this kitchen is big, we had decided that it will have pantry. But I advised client and told her that if we do a pantry, hii kitchen itakuwa ndogo sana. It's better we do this, and then for storage purposes tutahakikisha tumeweka ile worktop vizuri, and then tukuwe na cabinets, also walls ikuwe na cabinets. This kitchen is enough and it's good, it's nice, rahisi kupanga. Fridge unaweka hapa, nini inawekwa hapo, everything. Nyumba yako inakuwa sawa sawa. And then we have a rear porch here. This is our rear porch. Imemaliziwa pia, ndio hii hapa. Hii ni porch ya nyuma. Sawa sawa. Let me stand here so that you can also see the back side of the house. This is the back side of the house. The back side of our house. And I know someone is still doubting if when I say that the material cost, total material cost, client ndio huyo naongea akisikia. Yeye ndiye alikuwa ananunua hizo material, Isaac hajanunua material yoyote hapa Mwala, Machakos County. Yeye ndiye amekuwa in charge akanunua, sisi tukawa in charge ya ufundi. Then we have our master bedroom here. This is our master bedroom, as you can see. It's also spacious enough. Ni kubwa mzuri, as you can see here. Mambo hapa yako sawa. Naona maji iko hapa kidogo kwa sababu ya mvua. But after roofing inazuianga maji kama hii kuingia. Sawa sawa. So we have done the openings hapo chini, ukiangalia tumefanya openings ndio maji ikiwa mingi iende kwenye inaenda. Then We have a washroom. This is our washroom here, measuring 6 by 6. Hii ni ya master. Our master is en suite. Sawa sawa. Let's go on this side. I give you the video also on this side. This is we have a common washroom here. This is our common washroom, very spacious. Ukiangalia hapo iko sawa, very spacious. Then we have bedroom 1, which is also big, spacious enough. Ukiangalia hii nyumba ni spacious. When I say spacious, kama hii inapima 14 by 13. Sawa sawa. And then this one is measuring 6 by 6. And then this other bedroom is measuring 14 by 13. So you see it's a big, ni nyumba kubwa, si nyumba ndogo as someone will expect. The sitting room, I've said it's measuring 17 by 18. Yes. And then the dining also measuring now 17 by 15. And then the kitchen, very spacious, very big. Hii kitchen pia ni kubwa. Sawa sawa. Come with me. Maybe I give you the total breakdown of the material on this house. My team has been here for the last 2 weeks, working day in, day out, just to ensure that we get this amazing house. And here it is. We have a space here. Hii ni ile tunaita serving window. Now, what are the material breakdown of this house? The total number of cement that have been used to build this house, the total number of cement that have been used to build this house is coming to 152 bags. And in Machakos, it is costing 755 shillings. Sawa sawa. Around here. So walikuwa wananunua hivyo. Hii bei mimi sijajiundia. Hiyo ndio bei ilikuwa inatumika kununua, na mwenye alikuwa ananunua naongea akisikia ako pale hivyo anafanya mambo yake, tutamuuliza tu ikifika. Wacha hata kuja waambie ndio watu wasisikie ni kama Isaac is overquoting or underquoting. Sawa sawa. Habari ya mzee?
Salama sana.
Najaribu kuambia watu hapa, umekuwa hapa ukitusaidia when it comes to buying material.
Yes.
Simiti huku ulikuwa unanunua aje?
Na bei ya 755.
755 shillings. Mawe najua watu watauliza sana kwa sababu the machine cut stones hapa hesabu yetu ilikuwa inaonyesha ilikuwa inafika na ngapi?
Na 44 per piece.
44 per piece. Good people, that is what is happening here. Sasa nyinyi msikie tu, ni huyo ndiye alikuwa ananunua. Mimi Isaac nimelipwa tu labour, yeye akanunua hiyo. Tuko na hata changarawe imebaki, tutakuwa tunatumia around the house. So let me give you the breakdown. So from that it means that the total number of the total cost of cement was 114,760. Then sand, hawa wao wananunua huko iko mingi. So the total amount of sand that have been used here is coming to 45,000. 45,000 hiyo ni ile simiti imetumika hapa from foundation to wall plate. And then ballast 35,000 per tipper here, and they had two tippers. Tulikuwa na two tippers, ndio? Na tumebakisha ingine yenye tutakuwa tunatumia kutengeneza around the house. People need also to understand that when it comes to that pavement, inatumia vitu mingi. Tutaweka hiyo hardcore na tuweke pia hiyo nini iwekwe around the house. And then we have machine cut stones 2800 pieces ndio ulinunua, si ndio?
2800 pieces.
So each going for 44 shillings, the total is coming to 123,200 shillings. Yeye ndiye alikuwa ananunua, si Isaac Insights. And then hardcore we used 4 lorries, zingine ingine imebaki hapo kidogo, and the total cost was coming to 52,000. Umesema one lorry was coming for 13,000.
13
So that is hardcore. Then murram 36 tons. Hiyo ndio ilitumika, and the total cost, by the way, walitumia vitu mingi, and the total cost was coming to 20,000 yenye ilikuwa spent on that. And then DPM 4 rolls hapa Machakos inatoka 12,000, that is one is going for 3,000, si ndio? So total 12,000. And then anti-termites, where we used 2,000 shillings for it. Hoop iron 4 rolls 8,800, as one is going for 2,000. Hapa ni 2,000
2200.
2200. So total is coming to 8800. Watu wa Machakos mnashindwa kujenga tu wenyewe juu hii vitu si pesa mingi sana. Then foundation stones we bought 2000 pieces. Ndio tujenge hii ukuta yetu ya chini foundation tulete hapo juu, we use 2000 feet which is coming to 56,000. Yaani hapo moja inacheza around 28 bob, si ndio? And then D10 we used 58 pieces, 58 pieces costing 55,100. D8 we used 28 pieces which costed 20,160. And then binding wire we used one roll, which is one roll huku ulikuwa unanunua na pesa ngapi?
One roll.
Ya binding, hiyo wire ya binding.
I can't remember, but initially you take it to
3500.
estimate there.
Hiyo inakuanga around there. So one roll was enough for the house, and we used one. Then round poles. Round poles ni hizi nini? Hizi miti zimetumika. Now for this house, hizi vitu zote, hizi miti na hii na hizi mbao zimetumika zote na misumari tumesema imekuja, umetumia almost 37,000.
37,000.
Sawa sawa, 37,000 hiyo iko na kila kitu ya hizi mbao zenye tunatumia hapa, hizi miti, they are essential. Hizi miti zinakuanga za kusupport ukuta hivyo, unaona madirisha hapo zinakuwa supported and it's always essential. So good people, also we bought lime in the beginning, ya ile ya kuchora tu chini. Yeah, I included it in this pricing, and our total cost is coming to 504,460. That is the total material cost of this house. As I shoot this video, ule alikuwa ananunua material mmemuona. Ule, I have a friend who said I always underquote or overquote. No. That is the ni huyo ndiye alikuwa ananunua. So when I give you this pricing, I'm very sure of what I'm saying. Now, labor cost. An elephant in the room is called labor cost. People are yearning to know, na sasa labor ulilipisha pesa ngapi? Now, we always say that we go with 30%. 30% now in our case, 544, 460 times 0.3 inakuja 151,338 bob. If my client will tell you that is the amount. In fact, we did bargain kidogo tu kakuja 150,000. Nadanganya? So good people, that is it, and that is what we have been doing here in Machakos. In Machakos. We thank our client for giving us the opportunity. I know the next time I will be here. I've told him that now tunamwachia nyumba afanye curing for the next 5 days. And then from there, after 2-3 weeks, you will be seeing my roofing team here just to ensure that we complete what we started. When you are building your house, it's better to sacrifice. Unaona client amesacrifice, hizi ni mawe zimejengwa kufika huko juu. Hiyo ni foundation peke yake, by the way. So when you do that, naonyesha tu, when you do that, nyumba yako inakuwa mrefu vizuri, your wall is well protected, na mambo yako inakuwa sawa sawa. Good people, that is what we are doing in this side of Machakos. I just say thank you so much. Thank you for your continuous support. I don't take it for granted, as you are the reason why I'm Isaac's Insights. Thank you so much. God bless you. God bless your family.